A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha muda huu kuweza kukutana katika kipindi chetu hichi kifupi ambacho kitazungumzia harakati mbalimbali zinazofanywa na taasisi ya Tears of Joy, ambapo leo hii nipo naye hapa Sheikh Suleiman Ahmad Siddiq, anajulikana kama Gobal, kutoka UK. Huyu ni mwenyekiti kutoka UK. Karibu sana.
Asante sana.
Na kama tulivyosema, tutaiangalia taasisi hii ya Tears of Joy, asili yake ni nini na kujua harakati zake mbalimbali, vile vile kujua mipango yake ambayo wanaendelea nayo kuifanya kama taasisi katika kuhakikisha kwamba wanafikia malengo ambayo wamejiwekea kikanuni na kikatiba. Sheikh Suleiman, karibu sana, na tungependa umjulishe mtazamaji aweze kujua kwanza source ama mzizi wa Tears of Joy ni upi?
Asante sana wa Tears of Joy.
Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwenye kurehemu na kumsalia kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam kutupa fursa hii kuwa na waandishi hapa kuielezea nini Tears of Joy.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tears of Joy ni taasisi ambayo imeanzishwa tarehe 3 mwezi wa Juni mwaka 2019, 2019. Na taasisi hii ni vijana wa Kizanzibari ambao tulikaa kama jambo la mzaha, lakini unapofanya jambo la kheri kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hututizama nia zetu, na alhamdulillah, basi Mwenyezi Mungu akalipokea hili jambo likawa kubwa. Kwa hivyo ni Wazanzibari ambao tuko katika nchi tofauti ulimwenguni, lakini wengi wao tuko nchini Uingereza, wako wengine wako Amerika, wako wengine wako mataifa mbalimbali, Middle East na kadhalika. Na vile vile kuna watu ambao hawamo katika group hii. Ni group tulianzisha sisi, lakini wanaposikia harakati zetu huwa wanatusapoti kutokana na yale ambayo tunayafanya. Kwa hivyo nafikiria hapo kidogo nitakuwa nimeelezea taasisi yetu, na inshallah kama kuna jambo lolote lile inshallah tutaendelea inshallah.
Taasisi tayari na usajili rasmi.
Taasisi imesajiliwa katika kisiwa cha Zanzibar, nikimaanisha Unguja na Pemba, na vile vile taasisi hii iko register nchini UK. Kwa hivyo tumeregister officially, inatambulika na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na vile vile inatambulika na serikali ya Uingereza, iko registered.
Okay. Wajumbe ama wenye ni wajumbe wa taasisi wanapatikana vipi?
Viongozi. Naam.
Kwanza kuwa wanachama wa taasisi, then vipi tunapata viongozi wa Tears of Joy?
Aha. Okay. Taasisi hii ikiwa wewe unaona harakati zake unataka kujiunga, basi you are more than welcome anytime. Unaweza ukajiunga, ukatafuta kiongozi yote ambaye unahisi uko karibu nawe, akakuelewesha na kukuunga. Ni dakika moja tu, haichukui muda mrefu. Kwa hivyo hili ni jambo la mara moja. Halafu kuna viongozi wetu ambao wako nchini Uingereza, kuna viongozi wetu wako nchini Oman, na tuna viongozi wetu hapa katika visiwa hivi vya Zanzibar. Kuna president wetu Mr. Jafar Hussein Jeff, na kuna chairman wetu Ustadh Abdurrahman El-Habshi, imamu mkuu wa msikiti wa Jibril. Kwa hivyo hao ni viongozi ambao tunashirikiana nao kuendeleza gurudumu la Tears of Joy.
Kwa Zanzibar ama nadhani ndio makao makuu ya ofisi tunaipata wapi ya Tears of
Ndio, kwa Zanzibar ndio makao makuu. Naam. Kwa kweli sasa hivi hatuna ofisi, lakini mara nyingi tunapokuwa na mambo yetu huwa tunatumia sehemu ya President Jeff ambayo iko Bububu karibu na KMKM pale, Na wakati mwingine harakati zetu nyingi huwa zinafanyika katika msikiti Barza.
Joy?
Pale ndio tunapofanya harakati zetu nyingi.
Kutani.
Naam, ukutani.
Naam, juzi tumetimiza miaka 5 tokea kuasisiwa kwa Tears of Joy.
Naam.
Labda harakati zenu ndani ya hii miaka 5 tokea 2019 mpaka kufikia mwaka jana 2024.
Naam.
Harakati gani ambazo mlikuwa mnazifanya katika kuiendeleza taasisi?
Kwa kweli harakati nyingi sana, alhamdulillah, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa udogo wa taasisi yetu na mambo ambayo tumeachieved, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wale ambao wote wanaotusapoti kwa hali na mali, kutuombea dua, kuyapenda haya tunayofanya, kwa sababu bila ya wao na bila ya Mwenyezi Mungu haya mambo yasingekuwa. Tumefanya mambo mengi, na kama kawaida yetu huwa tunatoa iftari katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Tumejenga masjid, tumejenga madrasa, tumejenga visima, tumesaidia mayatima, tumesaidia vizuka, tumesaidia mambo mengi, tumegawa mashaf. Nia na madhumuni ya taasisi yetu ni kutoka nje katika Tanzania, lakini kutokana na nguvu zetu kidogo bado hatujakuwa na uwezo huo, lakini hata hivyo tumeshafika nchini Kenya, tumefanya mambo mawili matatu kama kugawa madrasa kwa wale ambao Waislamu na wale ambao hawako katika Uislamu lakini walikuwa wanataka kujua Uislamu, kwa hivyo walikuwa wanataka Qur'ani na translation. Kwa hivyo tumepeleka, na alhamdulillah kuna watu kule wanatusaidia kuweza kufanikisha zoezi hili. Lakini lengo letu inshallah, Mwenyezi Mungu akitupa uwezo, tunataka tusaidie ulimwengu mzima, lakini bado ni wachanga, na inshallah penye nia kama tunavyosema pana njia. Mwenyezi Mungu atufanyia wepesi inshallah.
Amin. Labda tuangalie sasa, unajua taasisi zipo nyingi sana zinafanya harakati kama hizi.
Ndio. Yeah.
Tears of Joy wana vigezo gani wanavyotumia mathalan kuona kwamba hawa watu wa jamii fulani ni wahitaji wa kitu fulani, mfano jamii hii ni wahitaji wa madrasa ama jamii hii ni wahitaji wa kisima.
Ndio. Ndio.
Vigezo gani ambavyo vinatumika katika kuwasogezea hizo huduma?
Yeah. Ni swali zuri sana umeniuliza, inshallah nitalifafanua inshallah. Unajua maombi yanakuwa mengi sana, na kama nilivyokuambia taasisi yetu bado haijawa kubwa kiasi hicho, na michango wakati mwingine inakuwa inasuasua, inakuwa kidogo wakati mwingine mgumu, unajua hali ya maisha imepanda. Kwa hivyo tunapoletewa maombi, maombi yanakuwa ni mengi sana. Mimi binafsi tokea nimekuja hapa nimeshaletewa maombi mengi. Tunapoletewa yale maombi huwa tuna kamiti yetu, tunakaa, tunatafakari, na kuna viongozi hapa huwa tunawatuma kwenda kuangalia yale maombi ambayo yameletwa, ile sehemu ambayo inastahili kusaidiwa, na tukaona kwamba hapa tukipeleka huu msaada utanufaisha jamii na utawanufaisha wale watu ambao wako katika ile sehemu. Pale ndio huwa tunakaa kikao chetu, tunajadiliana na tunapotoa uamuzi kwamba sehemu hii inastahiki kusaidiwa, ndio tunapopeleka msaada. Kwa hivyo process iko kama hivyo.
Naam, mtazamaji, hiyo ndio Tears of Joy. Tumeiona chanzo chake, wajumbe wake, harakati zake na vitu kama hivyo. Labda tujue Sheikh Suleimani, njia za kupata, naweza kusema income ama kupata fedha kwa ajili ya kuendeshea taasisi, labda mna njia gani ambazo zinasaidia katika kupata fedha?
Naam. Naam. Haya. Kwa kweli kuna mambo mawili huwa tunafanya. Kwanza, mfano kama ulivyoniuliza kwamba tunakuwa tunasaidia vipi katika hizi project, tunafanya fanya vipi. Jambo la kwanza kabisa, zinapotokea project na ishapopitishwa na kamiti, huwa tunatangazia, tunaweka kamiti yetu, tumekubaliana kwamba hili jambo tulipitisha, tulifanyie kazi. Kwa hivyo tushapofanya ile research, tushapoamua kwamba hii project sasa tunataka kuichukua, huwa tunawajulisha watu ambao wamo katika taasisi hii ambao wana group la WhatsApp. Tunatoa matangazo pale. Kwa hivyo tunatangaza official kwamba jamani, kuna jambo kadhaa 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 tunataka tufanye, na tunafanya mchango kwa ajili ya project hii. Kwa hivyo yoyote yule aliyekuwemo katika lile grupu asiyekuwemo, kwa sababu wengine tuna marafiki zetu wako nje, wao huwa wanasema mimi usini joint, lakini linapotokea jambo lolote la khairati nijulishe, niko tayari kucontribute.
Ndio.
Kwa hivyo tunatoa taarifa zile, kwa hivyo watu wanakuwa wanachangia, na wale watu ambao hawamo katika grupu huwa tunapelekea taarifa pembeni nje ya grupu. Kwa hivyo na wao wanapotaka kuchangia na wao huwa wanachangia. Kwa hivyo hiyo ni source moja ya kujipatia income ya kufanya hizi harakati zetu. Na source ya pili huwa tuna kila baada ya miezi mitatu, kila mwanachama, kila memba aliyekuwemo katika taasisi ambaye ni mchango wa khiari, sio mchango wa kulazimishwa. Kwa wale ambao wako UK huwa wanatoa 20 pound, 20 pound every 3 months. Kwa hivyo kuna magrupu tunagawa, kuna grupu la kwanza, grupu la pili, grupu la tatu. Ikifika time yako unajulishwa kwamba sasa hivi time yako ya kulipa, kwa hivyo wanakuwa wana contribute 20 pound.
Imefika.
Zile pesa huwa tunaziweka. Na hapa nimekuja sasa hivi huwa nimepewa kazi na Vice President Mr. Suhail kutoka Oman pamoja na President Jeff. Kuna mkakati tunajaribu kutafuta sehemu ambayo tunataka kuinunua, halafu tutizame ambayo itakuwa ni source ya kutuingizia income kuweza kuendesha taasisi yetu. Kwa hivyo tunalifuatilia hili jambo vile vile kwa upande fulani inshallah.
Nikushukuru sana. Kuna unajua hizi taasisi hizi zinakuwa zina mengi sana.
Ndio.
Lengo ni kufanya matukio ya kila siku ambayo yataifanya taasisi kwanza kuwa ni active, kuwa hai, lakini vile vile kuweza kufikia yale malengo ambayo taasisi wamejiwekea.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Labda kwa upande wa Tears of Joy kuna changamoto gani ambazo mnakumbana nazo katika kuendesha taasisi?
Changamoto kiutekelezaji kidogo kwa upande wa nyumbani huku, kwa sababu najua viongozi wetu na wao na mambo yao, na viongozi wa UK, viongozi wote kila mmoja na mambo yake. Unajua unapofanya jambo la khairati ni jambo la kujitolea, ukiacha na mambo yako ya kawaida.
Ndio.
Kwa hivyo wakati mwingine kunakuwa kuna changamoto wakati kama tunafanya project ya kujenga msikiti. Kwa mfano kama nikikwambia sasa hivi tunajenga msikiti Fuoni Bwiti, kuna changamoto ambazo kama ingekuwa kuna wasimamizi barabara na kazi ingekuwa pengine na tunategemea ingekuwa ishamalizika, lakini kidogo kutokana na ule usimamizi, labda watu wakati mwingine na mambo yao, inakuwa ni vigumu kufuatilia kwenda kule Kifuoni kutizama nini kinachoendelea, kwa sababu wote wanaosimamia hizi kazi kila mmoja na majukumu yake. Kwa hivyo changamoto kama hizi zinatukuta, lakini alhamdulillah tusiseme kwamba hatutoi shukrani kwa kila mmoja wetu ambaye anajitolea, lakini tungependa kama kuna watu wangejitolea zaidi kusimamia kuendesha harakati, ingekuwa ni kufanya urahisi kwa upande fulani, kwa sababu kwa upande wa UK kama nikisema, sio kwamba ninamsifu labda ni swahiba wangu au rafiki yangu ambaye ni mtu nilikuwa naye karibu, lakini mtu wa kuiga mfano mkubwa sana Ustadh Muniri. Yeye nafikiria anajitahidi sana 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 pamoja na viongozi wengine, kwa sababu watu ni wako wengi, lakini harakati anazofanya Ustadh Muniri ni za kuigwa mfano. Kwa hivyo ziko changamoto ambazo kidogo zinakuwa wakati mwingine zinatufanya tu slow down, na watu wanakuwa wanajitahidi, lakini kuna mambo ambayo hatuwezi kuepukana nayo, yale ambayo yako nje ya uwezo wetu. Lakini alhamdulillah tunashukuru kwa wale ambao wanajitolea kusimamia na kusaidia, tunazidi kusonga mbele inshallah.
Shukran sana. Unajua sasa hivi Sheikh Suleimani,
Naam.
kila kitu kina watu sana wanatumia social media katika kuhakikisha kwamba wanaeleza na kufikisha kile ambacho kinafanywa katika taasisi zao.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa upande wa Tears of Joy, mna mikakati gani katika kutumia social media, ama kama mnazo labda ni social media gani ambazo mnazo kuonesha zile harakati zenu?
Swali zuri sana hilo, nashukuru sana. Kama ulivyosema, ulimwengu sasa hivi ni technology.
Ndio.
Social media imetawala ulimwengu mzima, na bila social media nafikiri huwezi kwenda mbele bila social media ya.
Naam, naam.
Kwa hivyo hicho ni kitu muhimu sana, na alhamdulillah tuna YouTube channel yetu wenyewe ya Tears of Joy.
Type Tears of Joy on YouTube utapata taarifa zote. Tuna Facebook page vile vile tuna taarifa zetu zote. Jambo lolote ambalo tunalifanya, kuna watu kule wanakuwa na update, taarifa zinakuwepo pale. Kuna TikTok vile vile ambayo nayo inasaidia vile vile kwa upande fulani, nayo vile vile tunapofanya mambo yetu huwa tunajaribu kutia mle ili watu wapate kuona. Kwa hivyo social media kwa upande fulani nayo vile vile tumeipa kipaumbele ili kusaidia watu waone taasisi yetu inafanya kitu gani na gani, na hili jambo zaidi linawavutia watu kwa sababu watu wanapoona, watu wanapotoa misaada yao. Unajua zamani ilikuwa mambo haya hamna, kwa hivyo watu nje walikuwa wakileta pesa, watu walikuwa pesa wengine wanakula, project hazifanyiki.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi sifa yetu, pesa yako unapoitia katika Tears of Joy, kwamba tumetangazia kuna jambo fulani, basi ile pesa yako utaiona jinsi gani inavyotumika. Kwa hivyo watu wengi wanakuwa wanaridhika na hii platform ambayo tunaitumia sisi kuendesha hizi project zetu, na mtu anapoona roho yake inakuwa imeridhika kabisa kuona kwamba mimi nimetoa mchango wangu na mchango wangu umefanyiwa kazi kihaki lillahi. Kwa hivyo nafikiria swali lako itakuwa nimeli. Naam.
Nikushukuru. Labda utaweza kutajia contact labda kwa nchi fulani tumtafute fulani, nchi fulani tumtafute fulani kwa namba zake.
Naam. Za simu ya kwa upande wa UK unaweza ukanitafuta mimi Suleiman Ahmed Sadiq, na nambari yangu ya simu ni 0773 7275900. Vile vile kama nilivyokuambia ni mwanzo, Ustadh Munir, mtu ambaye ana jitihada kubwa katika mambo haya usiku na mchana halali, nambari yake ni 07930 669882 kwa upande wa UK.
Naam.
Kwa upande wa Oman tuna Vice President Sheikh Suhail wa Oman, na nitataja nambari zake hapa ni +968 9935 5319. Kwa upande wa Zanzibar tuna president wetu President Jeff, na yeye nambari zake +255 692 228 888. Huyo ni president wetu Jeff, na chairman wetu Ustadh Abdurrahman El Habshi. El Habshi nambari zake ni +255 777 421 112. Hao ndio watu ambao kama kuna jambo lolote lile, watu ambao tuko nao karibu, ripoti zote huwa tunazipata kutoka kwao. Naam.
Naam, tunakaribia mwezi wa Ramadhani na kawaida taasisi kama hizi zinakuwa zina mpango madhubuti ambao wanautekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Kwa upande wa Tears of Joy, labda mmejipanga na activities gani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam, swali zuri sana. Alhamdulillah, kwa kweli tokea taasisi imeanzishwa hii 2019, jambo ambalo huwa tunalitilia mkazo sana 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 ni iftar package kwa wale watu ambao hali zao ni duni kabisa na wastahiki kupata. Kama tunavyojua nyumbani maisha kidogo ni magumu na wahitaji ni wengi, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kufanya michango ili kuweza kukidhi yale mahitaji ambayo tunaweza kuyafanya. Na hivi sasa hivi tumeshaanza michango na alhamdulillahi rabbil alamin, michango inakwenda vizuri na tuko katika program ambayo tunaanza kuchangisha alhamdulillah. Kwa hivyo kila mwaka inapofika wakati kama huu huwa tunafanya preparation mapema, na kama tunavyojua Zanzibar ni visiwa viwili, kisiwa cha Unguja na kisiwa cha Pemba.
Ndio.
Kwa hivyo kawaida yetu mwanzo huanza Pemba, tunakwenda, viongozi wetu wanakwenda kule, tunafanya migao, na tukimaliza kule tunarudi zetu Unguja, tunamalizia kwa Unguja.
Pemba.
Kwa hivyo jambo hilo alhamdulillah tumeshaanza kulifanyia kazi, michango inaendelea, na ninawaomba wana group waliokuwemo na wasiokuwemo wanaoangalia program hii sasa hivi, nafanya appeal kwamba kama ikiwa umetiania kutaka kuchangia usisubiri kesho, toa leo, kwa sababu kama tunavyoelewa wakati ikikaribia mwezi wa Ramadhani kunakuwa kuna changamoto za vitu kufichwa, vitu kupandishwa bei. Kwa hivyo tufanyeni mapema ili tuweze kukamilisha zoezi na tusiwape taklifu viongozi wetu, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani kunakuwa kuna changamoto nyingi, watu wanataka kufanya ibada, watu wanataka kufanya mambo yao. Kwa hivyo na wao tuwafanyie urahisi kwa upande fulani, ili hili zoezi lipate kufanyika kwa urahisi na kwa usalama, na kila mmoja kama tunavyosema tujaribu kusaidia kila mmoja wetu apate. Najua kwamba hatuwezi kuwamaliza watu wote kwa sababu taasisi nyingi zinafanya, lakini Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba. Sisi tumetoa kidogo na yeye mwingine akatoa kidogo, siku inakwenda. Kwa hivyo alhamdulillah, tujitahidini inshallah.
Labda jumla ya wanaita kaya familia, familia ngapi ambao umepanga mwaka huu kuangalia katika iftar package?
Ndio kawaida mara nyingi huwa tuna target kwenye 1000 package. Target yetu mara nyingi kwa maanisha kwamba 500 ziende katika kisiwa cha Pemba na 500 zipatikane katika kisiwa cha Unguja. Lakini kidogo sasa hivi tunaona kidogo speed ya michango iko slow. Kwa hivyo tunaomba tujitahidini inshallah, Mwenyezi Mungu atujalie. Lakini kitu kimoja wallahi naweza nikasema kwamba mara nyingi sana tunapofanya mambo kama haya, basi Mwenyezi Mungu kwa ufalme wake na kwa rehema zake na kwa utukufu wake, dakika za mwisho huwa wanatokea watu hata hatujui wanatokea wapi, wanakuja wanatoa package, wanatusaidia kugawa, kutoa hizi sadaka. Kwa hivyo inakuwa malengo na madhumuni yanakuwa, na wakati mwingine tunayapitiliza kwa sababu lile jambo tunalifanya kwa nia safi na kwa Mwenyezi Mungu, naye hulteremsha rehema zake na kudra zake.
Ndio.
Kwa hivyo lile jambo linakuwa linakwenda kwa uwepesi vile vile, na mara nyingi inakuwa watu dakika za mwisho tena, unajua tena mtu dakika ya mwisho pengine labda hajui aende wapi, anaona nikienda kwa Tears of Joy hawa watu waaminifu, watu wanafanyia kazi hili jambo, kwa hivyo acha nipeleke sadaka yangu kwao, wao watalifanyia kazi hili jambo. Kwa hivyo alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru. Lakini target mara nyingi inakuwa ni 1500 Pemba, 500 Unguja.
Na mtazamaji, nadhani fursa kwako bado ipo. Sio lazima kama Sheikh Suleiman alivyosema tusijenge kwamba hili jambo la Tears of Joy, kwa hiyo mimi sio memba, nisishiriki. Tuhamasishane hili jambo la wote, alikuwepo Zanzibar na nje ya Zanzibar, memba wa Tears of Joy na alikuwa sio memba wa Tears of Joy, tushikamane kuhakikisha kwamba hii iftar package inakamilika. Tunajua matuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, lolote lile ambalo utalitanguliza katika khairi, hata senti yako moja kama utaitoa katika khairi, basi tajiduhu inda Allah, utalikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni vyema kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba anatumia nafasi yake aliyokuwa nayo ili kuhakikisha kwamba ili jambo linaweza kukamilika. Sheikh Suleiman, tunataka tujue mfano miradi ama mambo ambayo yamefanywa na Tears of Joy, labda tumejenga msikiti sehemu fulani, tumechimba kisima, ama tujue tu idadi kwamba mpaka sasa ndani ya miaka yetu mitano na huwa sita tunakwenda nayo tushajenga madrasa ngapi, tushasaidia madrasa kadhaa.
Naam. Naam, naam.
Nafikiri inaweza ikaleta hamasa zaidi kwa watu kuweza kuleta kile walichokuwa nacho kuunga mkono taasisi, harakati ambazo zinafanywa na taasisi.
Naam, naam, naam. Yeah. Haya. Kwa kweli zote siwezi kuzikumbuka, ni project nyingi sana tumefanya. Na project yetu ya mwanzo kabisa ambayo tulipoanzisha taasisi ilikuwa ni katika msikiti wa Miembeni, kulikuwa kuna kisima chao kilicollapse. Wakataka msaada, ndio ilikuwa project yetu ya mwanzo. Tulisaidia pale, tulikwenda tukawasaidia kutengeneza kisima kile, alhamdulillah maji yakawa yanapatikana. Na Tears of Joy inajivunia kwa mambo mazuri ambayo tumeyafanya. Katika mazuri ambayo tunajivunia ni kujenga madrasa moja ambayo iko Magogoni, ambayo watoto wanapata ilmu pale ya Qur'an, kwa hifadhi Qur'an na mambo mengine. Na tumejenga misikiti sehemu tofauti tofauti tofauti. Tumejenga visima sehemu mbalimbali. Vile vile tumejenga sehemu ya Pemba Micheweni, tumejenga madrasa, tulikuja kuletewa maombi na kulikuwa kuna msikiti mbovu mbovu tukaubomoa kabisa, tukaujenga upya kabisa. Kwa hivyo hilo ni jambo la kujivunia sana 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 sana. Lakini tumejenga mambo mengi sana, Tumejenga misikiti, tumejenga madrasa, tumejenga visima Pemba na Unguja. Hivi sasa hivi tuna project ambayo tunaimalizia inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia uhai na uzima, kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani haujaanza. Kuna msikiti tunajenga Fuoni Bwiti, na inshallah tunatarajia msikiti huu utamalizika kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni msikiti mkubwa sana, msikiti ambao watu wa sehemu ya Fuoni watanufaika na msikiti huo inshallah.
Naam, shukran sana Sheikh Suleiman. Nadhani mtazamaji, ikiwa una chochote cha kutoa, basi sehemu salama ni Tears of Joy. Contact zimetoka hapa na bila shaka katika skrini yako vile vile zitapita hapo kwa yoyote ambaye anataka kuwasiliana nasi ama kuwasiliana na Tears of Joy, basi atawasiliana na contact hizo ili na yeye aweze kutoa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzukia. Sheikh Suleiman, kuna maneno hasa katika taasisi hizi kama hizi, watu wanasema bwana taasisi hiyo bwana wenyewe watu wa Ulaya sisi wazawa wa hapa Zanzibar bwana, Wazanzibari bwana, hiyo hatuwezi kuwa memba. Hebu unawazungumziaje wenye mindset zao ambazo zina concept kama hizo?
Haya, kwa kweli hii taasisi sio watu wa Ulaya, hii taasisi ni ya kila mtu na ni ya Wazanzibari au Watanzania. Yoyote yule anayetaka kujoin na sisi basi I feel free, I feel free. Hakuna ada ya kutoa wala hakuna jambo lolote la kutoa. Wewe kama unataka kuchangia, ikiwa shilingi 1000, shilingi 500 au milioni, jambo lolote linafanyika, kuna project yoyote inafanyika, basi toa chochote, hata hiyo shilingi 500, hata shilingi 1000 ina make huge difference, inasaidia sana sana sana. Juzi wakati niko hapa tulipata maombi katika chuo cha mafunzo Kiinua Miguu pale, tuliombwa kwamba watu walikuwa wanahitaji mashaf, wale wafungwa walikuwa wanataka mashaf, kitabu cha tajwid. Tulipokwenda kugawa mashaf, tulipeleka mashaf 282 kwa magereza ya Unguja na magereza ya Pemba. Lakini tukakutana changamoto nyingine vile vile ambazo kwa kweli zilitugusa katika roho zetu, zilitugusa katika roho zetu na tukazifanyia kazi.
Naam.
Tulimkuta dada mmoja pale amefungwa na mtoto mchanga. Wale maafisa wa magereza wakatuomba kama inawezekana, kuna mtoto mmoja mdogo ambaye alisingiziwa kaiba bata. Kwa hivyo lile jambo lilitutouch sana, lilikuwa halimo katika ajenda, lakini baada ya kwenda pale watu ambao wanatufuatilia kuliona lile jambo, basi dakika haikufika, wallahi zikawa simu juu ya simu.
Ndio.
Mimi mwenyewe binafsi nikapigwa simu nikaambiwa, Sheikh Suleimani, hakikisha kwamba hawa watu tusilaze damu watoke, kwa ile huruma na imani watu walikuwa nayo. Kwa hivyo taasisi sio kwamba ni ya watu wale ambao wako Uingereza tu, taasisi hii ni ya watu wote ulimwenguni popote pale.
Ndio.
Maana nikikwambia kuna watu wa Pakistani hata Zanzibar hawaijui, hawajaisikia. Sasa hichi kisiwa kama kuna sehemu inaitwa Zanzibar, lakini wanatoa michango, huwezi kuamini. Kuna watu wako sehemu tofauti ulimwenguni, lakini wanapoangalia Tears of Joy wanachangia, na tena sio mara moja au mara mbili, wanatuletea message kutuuliza, jamani, kuna project gani sasa hivi, au mnafanya kitu gani, au kuna kitu gani mnataka msaidiwe. Kwa hivyo alhamdulillah, tunashukuru. Kwa hivyo sio kwamba ni kusema kwamba ni matajiri tu waliokuwa Uingereza ndio wanaweza kusaidia, la, hata wewe kama ni Mzanzibari, unaishi Unguja, unaishi Pemba, uko popote pale katika ulimwengu, hicho kidogo unachosema kwamba ni kidogo, basi kina make huge difference, kinaleta tofauti kubwa sana katika kuendesha taasisi yetu. Na hili sio kwamba unanifanyia mimi, labda kwamba unanijua mimi au unamfanyia mtu fulani, la, hii ni kujitengenezea akhira yako, kwa sababu hatujui nini kitakachokufaa mbele ya haki. Kwa hivyo nakusisitizeni ndugu zanguni, tujitahidini na wala tusiseme kwamba hii Tears of Joy ni ya mtu fulani au Tears of Joy ni ya watu fulani. La, Tears of Joy ni ya kila mtu yoyote yule anayetaka kusaidia popote pale ulimwenguni. Basi tuwe pamoja katika jahazi hili kuwasaidia wanyonge ambao wanahitaji misaada. Leo sisi Mwenyezi Mungu ameturuzuku kidogo, na hicho kidogo tunachokipata tunajaribu kadri ya uwezo kusaidia, ili na wale wanyonge nao wapate kidogo faida, nao wanufaike na misaada kama hii.
Naam, nikushukuru Sheikh Suleiman, tutumie dakika moja mpaka mbili kuweza kufunga kipindi chetu, kuwahamasisha, kuwashajiisha watazamaji vile vile katika kuiunga mkono Tears of Joy.
Naam. Kwa kweli kama nilivyosema, Tears of Joy iko ulimwenguni kote. Waasisi ni Wazanzibari na Wazanzibari wameparaganyika ulimwengu mzima. Kwa hivyo ni jukumu letu kila mmoja wetu kupeleka ujumbe. Ikiwa hii clip utaipeleka kwa mwenzako, hata kama sio Mzanzibari, mpelekee, kwa sababu binadamu, kuna watu wanatafuta opportunity ya kutaka kusaidia. Kuna watu walikuwa wanapeleka pesa zinaibiwa, hakijulikani kinachofanyika. Lakini sisi alhamdulillah, kila tunachokifanya kiko open and clear, tunaonyesha kila kitu. Kwa hivyo kila mmoja wetu ni jukumu lake kupeleka ujumbe huu. Umeona ikiwa leaflet ya Ramadhani tunatangazia sasa hivi, tunaisambaza. Ikiwa umeona clip ambayo inashajihisha kutoa michango ama kusaidia project fulani, basi na wewe una jukumu la kuisambaza, kusambaza ujumbe ule, ili kila mmoja wetu apate kuona, apate kuelewa Tears of Joy inafanya nini. Inshallah.
Naam, nikushukuru Sheikh Suleiman Ahmed Siddiq, mwenyekiti wa Tears of Joy kutoka UK. Na tumai mtazamaji umeweza kufahamu kwa kina asili ya taasisi hii mpaka hapa ilipo na harakati mbalimbali ambazo zinazofanywa na mipango ya baadaye ambayo taasisi hii inaiendeleza kwa lengo la kusaidia pale penye uhitaji. Hivyo ni kusihi nawe vile vile ambaye Mwenyezi Mungu amekupa wasaa kwa lolote lile ambalo ulichokuwa nacho, kama ambavyo mwenyekiti amezungumza, unayo pesa mbili tatu, basi fika kwa viongozi wa Tears of Joy kuwakabidhi kwa lengo haswa la kuweza kuwafikia walengwa, na bila shaka mwenyekiti ametutoa wasiwasi, sehemu salama ni Tears of Joy. Ukileta ulichokuwa nacho basi kitawafikia walengwa kwa hali ambayo wao wanaihitaji. Kwa hiyo ni kushukuru sana wewe ambaye umekuwa nasi awali hadi tamati kipindi hichi. Ulikuwa nami Abdurrahim Khamis, mpiga picha na mchanganya picha ndugu yangu Yasir Mkubwa El-Bahsaan. Tukutane tena katika vipindi mbalimbali ambavyo vinazungumzia taasisi hii ya Tears of Joy. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-afwa minkum.
Shukran, jazakallah khair.
Naam.
Assalamu alaikum. Asante sana.
Asante.